Maombi kazi yake ni kumgeuza mtu kuwa na yani kuanza kuishi upya, yani kuacha mfumo wa zamani aliyokuwa akiishi. Hata kama hatabadilika kwa haraka, ila kidogo kidogo atakuwa akibadilika kupitia yale maombi atakayokuwa akihudhuria masaa 2 kila siku. Nikisoma hicho kitabu sikudhani kama yanawezekana, lakini kadri nilivyoendelea nikuja kupona kabisa magonjwa, nikuja kupona mwenyewe bila kuombewa na mtu, na nikaacha hali za kubaka watoto, nikaacha hali za kutembea na wanawake, nikaacha hali za kulewa na kunywa pombe, nikaona tu zinakata tu zenyewe. Tabia mpaka mfumo kabisa wa kutembea kilevi kilevi, kutembea kilevi kilevi, kuongea kilevi kilevi, lugha za mtu wa ulimwengu zikawa zinaondoka kidogo kidogo. Ndipo nilipokuja kubadilika, nikawa na sura hii. Sura hii sio ilikuwa hivi, ila bali nilikuwa ni sura ambayo imejikunja. Imejikunja, ukiniona unaona kabisa huyu anaonekana ni mwizi tu, ni mwizi, anaonekana kila siku huwa anapigwa tu fimbo, huyu anaonekana kila siku huwa anafungwa gerezani. Lakini ndio ilikuwa maisha yangu. Nikisoma kitabu hicho ndipo niliyoingia kuona, nikaona maisha yangu yamebadilika kupitia ibada na yale maombi. Basi nikatafuta kanisa lilipo, nikaomba, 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 mpaka sasa naendelea na maisha hayo, na mpaka sasa ni mzima sana sana sana, na naendelea vizuri sana, naishi vizuri sana mpaka sasa. Sio mlevi tena, wala sio malaya tena, wala sio kiumbe ambaye unaweza ukamkuta yuko mahali tu anapiga piga stori ovyo ovyo au na vijana wa hovyo hovyo, kwa sababu Biblia inasema kwamba ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa maangamivu yake mwenyewe. Haijalishi au marafiki ni wazuri au ni wabaya, ila kadri tutaangalia namna mfumo wa kukaa na marafiki, marafiki gani, rafiki gani ambaye unaweza ukakaa naye mtu uliokoka. Sio rafiki wa aina yoyote ile, sio rafiki aina yoyote. Sijasema ukae, yani ujitenge, yani sijasema usiwapende watu, ila ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa maangamivu yake mwenyewe, ni kwa maangamivu yake mwenyewe, kwa maangamivu yake mwenyewe. Nikwambie kabisa, nilipona magonjwa, niliacha tabia hizo na nilipona kabisa, nilipona kabisa, ufahamu wangu umepona kabisa. Nina miaka sasa hivi, nina miezi mingi siumwi, nina siku nyingi ugonjwa hauingii, hata ukiingia haukai, kwa sababu aliyekaa ndani yangu ni Yesu, ni Yesu. Nikusomee katika kitabu cha Yohana 5 ile mstari wa 4, anasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini, kutoka mautini kuingia uzimani. Yaani amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Mimi nilipita kutoka mautini kuingia uzimani. Uzimani, yani uzima huu sio tutauona mbinguni. Uko hapa, uko hapa. Huo uzima uko hapa. Uko hapa duniani, sio baada ya kufa, upo hapa duniani. Upo hapa duniani. Anasema, naendelea tena mstari wa 26. Anasema hivi, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, hivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kama yeye ana uzima, basi tukimwomba huyo na kumwabudu huyo na kukaa sana kanisani, ule uzima atatuambukiza, tutakuwa nao kwenye miili, kwenye miili, kwenye ufahamu, kwenye ufahamu, kwenye ufahamu. Mimi nikwambie, hata ugonjwa ukiingia, mtu unayefanya sana ibada, unayeomba sana, unayeomba sana, unayeomba sana kuhusu elimu, ukapata elimu sahihi ya kuomba, ya kuomba, ya kuomba muda mrefu, ukapata elimu ya kuomba, fafanuzi za kuomba, basi nikwambie kiumbe, we mwanadamu, we kuumwa, hata ugonjwa ukiingia haukai, haukai, kwa sababu aliyekaa ndani yako, aliyekaa ndani yako ni Mungu, ni uzima, yani Mungu mwenye uzima wa milele, mwenye uzima wa milele. Kwa sababu mimi nafahamu kwamba kadri mtu, yani mtu unapokula vyakula hivi unavyokula kila siku, basi na Mungu mwabudu kila siku na kuomba, omba kila siku, omba kula kila siku, omba siku zote, omba siku zote, mtafute Mungu siku zote, siku zote. Kwa sababu mi nikwambie, hakuna mtu ambaye alishawahi pita siku moja ambaye ulishawahi pita siku moja tu ukajikuta leo sili. Hapana, haupo tu, labda tu itokee tu kwamba uko busy tu na kazi, lakini na moyo wako na akili yako inakwambia kwamba hapa lazima nile.
Basi hata kufanya ibada kuwe ni hivyo hivyo. Unapokula kila siku, basi na ibada na kuomba kuwe na kumtafuta Mungu kuwe vya kila siku, viwe vya kila siku. Kama kula ni vya kila siku, basi na kufanya ibada vya kila siku, vya kula vya kila siku. Fanya tu vya kila siku. Lakini ili uendelee na imani, ili uendelee na imani yako ikue na uelewa mzuri au tabia chafu mbalimbali ziweze kuondoka, basi kwa wiki angalau wewe unafunga mara nne. Kwa wiki tu unafunga mara nne, unafunga mara nne, na maombi unaomba kila siku masaa mawili yasiyopungua masaa mawili. Nikusomee, nikuhakikishie kwamba kuna uzima, kuna uzima. Upo uzima ambao Mungu aliwaahidi. Nikusomee tena Yohana 10 mstari wa, angalia hapa unathibitishwa uzima tu. Yaani hapa Mungu anajaribu kukuhakikishia maandiko haya, anajaribu kukuhakikishia haya maandiko hayakuandikwa tu viwe ni vitabu tu, ni vitabu tu ambavyo vinakaa tu vinakaa. Viliandikwa sawa. Mungu alijaribu kuandika maneno haya, maandiko haya, na kwamba mwanadamu akiyasoma na kuelewa.